Habari zilizotufikia mchana huu. Wafanyabiashara rasmi 4,500 wamegeukia umachinga. Meya wa manispaa ya Kinondoni Songolo Mnyonge amesema zaidi ya wafanyabiashara 4,500 waliokuwa kwenye mfumo rasmi mkoani Dar es Salaam wamegeukia umachinga katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kwa upande wa manispaa ya Kinondoni, kila mwezi wafanyabiashara 150 hufunga biashara zao sawa na wafanyabiashara 9,000 kwa miaka 5 iliyopita. Pia amesema kumekuwa na wimbi la wafanyabiashara wengi kutoa tamko la kufunga biashara ili wasitambulike kwenye mfumo, lakini imebainika wanaendelea na biashara kwa kwenda kuwa wamachinga. Hii ni taarifa kutoka kwa meya wa kule jijini Dar es Salaam, manispaa ya Kinondoni, Songolo Mnyonge amesema zaidi ya wafanyabiashara 4,500 waliokuwa kwenye mfumo rasmi mkoani Dar es Salaam sasa wamegeukia umachinga katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. WHO, Afrika ina upungufu wa dozi milioni 470 za chanjo. Shirika la Afya Duniani WHO limesema Afrika inakabiliwa na upungufu wa dozi milioni 470 za chanjo ya COVID-19 mwaka huu baada ya mpango wa COVAX kupunguza masikio ya shehena yake. Kitengo cha WHO barani Afrika kimesema ni asilimia 17 tu ya wakazi wa bara hilo ndiyo watakuwa wamechanjwa kufikia mwisho wa mwaka huu, ikilinganishwa na shabaha ya asilimia 40 iliyotolewa na WHO. Kwa hiyo WHO, Afrika ina upungufu wa dozi milioni 470 za chanjo. Hiyo ni shirika la afya duniani WHO limesema Afrika inakabiliwa na upungufu wa dozi milioni 470 za chanjo ya COVID-19 mwaka huu baada ya mpango wa COVAX kupunguza makisio ya sehemu yake. Zanzibar, Rais Dr. Mwinyi afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Rais Hussein Mwinyi amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali leo Septemba 17 mwaka 2021. Silima Juma Hamis ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya uendeshaji na utumishi. Wengine walioteuliwa ni LT Kul Haji Sheha Hamis anayekuwa mratibu wa idara maalum za SMZ na Makame Musa Mwandini anakuwa naibu mkurugenzi mtendaji wa wakala wa usajili wa matukio ya kijamii. Hiyo ni habari kutoka kule Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Turudi nchini Tanzania. Watanzania watakiwa kuchukua tahadhari ya homa ya uti wa mgongo. Mganga mkuu wa serikali Dr. Alfero Sichwale amewataka Watanzania kuchukua tahadhari kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo uliotokea jimbo la Tshopo nchini DRC Congo. Vimelea vya ugonjwa huo huambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa njia ya hewa au kukaa na mtu mwenye maambukizi, na mlipuko huo unatajwa kuwa tishio barani Afrika. Maambukizi kuchukua siku 2 hadi 10 tangu kuambukizwa hadi kuanza kuonyesha dalili ikiwemo homa kali, kichwa kuuma, kutapika, kuogopa mwanga, kuchanganyikiwa na shingo kukakamaa. Kwa hiyo Watanzania watakiwa kuchukua tahadhari ya homa ya uti wa mgongo ambao huo ugonjwa umetokea katika jimbo la Tshopo nchini DRC Congo. Kenya, chanjo ya COVID-19 kuanza kuzalishwa mwaka 2022. Kenya kuanza kutengeneza chanjo ya COVID-19 mwaka 2022. Mwaka 2022 Kenya itaanza kutengeneza chanjo ya COVID-19 ndani ya nchi kwa kushirikiana na kampuni za dawa, ikiwa ni hatua ya kurahisisha usambazaji wa chanjo kwa watu wengi.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema Kenya imeanza mchakato wa kujenga mtambo wa kujaza chanjo za COVID-19 ambapo kiwanda kamili kitajengwa 2024. Kiwango hicho kitasaidia Kenya kujaza chanjo zake kutoka kwa wazalishaji wakuu kwenye vichupa au sindano, kuzifunga na kuzipanga kwa ajili ya usambazaji. Kwa hiyo Kenya kuanza kutengeneza chanjo ya COVID-19 mwaka 2022. Somalia, Rais aondoa madarakani ya waziri mkuu kwa madai ya kukiuka katiba. Waziri mkuu aondolewa madarakani. Rais Mohamed Abdul Mohamed amemuondolea waziri mkuu Mohamed Hussein Roble madaraka ya kuajiri na kufukuza kazi watumishi, akidai kiongozi huyo amekeuka katiba. Amesema kusitishwa kwa madaraka ya waziri mkuu kutaendelea hadi baada ya kumalizika uchaguzi. Kitendo hicho kinaendelea kudhihirisha kudorora kwa uhusiano wa wawili hao kwa miezi kadhaa sasa. Kwa hiyo Somalia, waziri mkuu aondolewa madaraka. Turudi nchini Tanzania. Simbachawene amewaonya wanaofanya uhalifu mitandaoni wasakwe na kukamatwa. Waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene ameagiza kuanzishwa misako kwa watu wanaotumia mitandao kufanya makosa ikiwemo kutukana, kukashifu na uhalifu mwingine. Amesema watu wamekuwa huru mno kusema na kufanya chochote, tuchukue hatua. Ananukuliwa akisema, nataka nione watu wakikamatwa, tuwe na orodha ya wanaofanya makosa haya, kwa sababu hata wanapokamatwa sidhani kama kesi zao zinaenda vizuri. Amesema wizi wa mtandao upo kwa kasi kikubwa, akiongeza kwa kuwa kesi hizo zinaweza kuhesabiwa kama uhujumu uchumi. Kwa hiyo waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene ameagiza kuanzishwa msako kwa watu wanaotumia mitandao kufanya makosa ikiwemo kutukana, kukashifu na uhalifu mwingine. Tukirejea kule nchini Tanzania, huyo ni Mwigulu Nchemba amesema mkopo wa IMF kutumika kwenye sekta zilizoathiriwa na COVID-19. Serikali imesema mkopo wa masharti nafuu wa dola za Marekani milioni 567.3 ambayo na trilioni 1.3 uliotolewa na shirika la fedha IMF kukabiliana na athari za COVID-19 utasimamiwa kikamilifu kuleta tija iliyokusudiwa. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema tayari fedha zimepokelewa nchini na zitatumika katika sekta zilizoathiriwa na janga hilo zikiwemo sekta ya afya, elimu, utalii na maji. Amesema kuwa zitatumika kwa malengo yaliyokusudiwa, hususan kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani, wagonjwa hospitalini na kuongeza upatikanaji wa vifaa tiba. Na katika michezo na burudani tumeweza kuona jana imechezwa mechi ya Simba Day. Simba Day walikipiga nao vijana kutoka kule DRC Congo, TP Mazembe, na TP Mazembe kutoka kifua mbele kwa kuongoza goli moja ambayo ilifungwa dakika 85 na kijana wao striker kabisa nguli, na kuifanya wana Simba kutoka bila. Bila kusahau klabu ya Dar es Salaam Yanga African imeweza kuyaaga mashindano ya kombe huko barani Afrika baada ya kuweza kupigwa goli moja na timu ya Rivers. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kama simu yako imeseti kwa Kiswahili, basi hilo neno litakuwa limeandikwa fuatilia. Jaribu kubonyeza ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za habari hapa hapa asubuhi na mapema mubashara, tukianza kuletea na habari za magazeti. Na watekeni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.